Haya, tunaanza patanisho ambapo nampigia Baba Kyalo. Baba Kyalo anasema alikosana na Mama Kyalo na ameandika hapa eti ilikuwa ni mambo madogo madogo eh?
Do, madogo ndio huwaga makubwa.
Hayo ndio makubwa kwenye uhusiano eh?
Ah, madogo madogo yale.
Haya, kwa hivyo Hello Baba Kyalo.
Yes, Gidi.
Habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Unajua mi huhofia sana nikiona mtu anajiita Baba Kyalo. Hauna majina kamili ama hutaki kupeana majina kamili?
Majina yangu naitwa Duncan Musyoka.
Oh, kwa hivyo unaweza kuita Musyoka, si ndio? Duncan Musyoka.
Yes.
Kwa sababu wengine huwa wanajificha watake majina yao ijulikane ilhali labda wamefanya kitu fulani. Kwa hivyo wewe ni Duncan Musyoka, si ndio?
Yes.
Hebu tuambie nini ulifanyia bibi mpaka katoroka jamani, akaenda mpaka Western. Unajua Western vile mbali na mwingi. Eh?
Ilikuwa tu ni mambo madogo tu, manake kwa sasa hivi niko Nakuru na tulikuwa na yeye Nakuru.
Uh-huh.
Sasa ilikuwa tu ni mambo na simu.
Simu.
Nilikuwa nikitoka kazini, nilikuwa nakuja lunch time kama saa 7.
Mhm.
Na kuna kazi nilikuwa nimefungulia. Sasa nikifika pale kazini inakuwa ile sasa ile kunipatia chakula pale ana take time hapo kwa simu na inafaa nirudi saa 8.
Mm.
Unaona?
Anachelewa kukupatia chakula ya lunch time ili urudi kazini.
Ndio, na unajua nikirudi kama nimechelewa inakuwa ni balaa. Sasa ile kujaribu kumwambia siharakishe mama nirudi. Sasa yaani ako kwa simu alafu ana click.
Mm.
Sasa ile hasira tu nikachukua hiyo simu na nikangongesha.
Ukachukua simu yake ukavunja.
Na nikaenda kazi.
Na ilikuwa ni tukio la kwanza ama imekuwa ikifanyika kwa muda kwamba anachelewa chelewa kukupatia chakula ama anaongea ongea kwa simu? Mm.
Ilikuwa ni muda tu nikija, lakini sasa unajua sasa mwanaume mpaka uvumilie. Mimi naangalia tu na nyamaza, tunaangalia tu na nyamaza. Lakini sasa inafikanga mahali sasa unaona sasa imezidi. Sasa ikabidi sasa nivunje hiyo nikamnunulia mulika mwizi sasa.
Mm. Ukavunja smartphone ukamnunulia mulika mwizi. Kwani mulika mwizi ndio hawezi ongea nayo? Ama ulikuwa unamwadhibu tu?
Unajua sasa ile ingine ni mambo na online, YouTube, anaangalia videos sijui ni sasa inakuwa sasa ile kuongea mimi na yeye inakuwa ni ngumu.
Mm.
Sasa akili yake yote ameweka pale kwa simu.
Ah, okay, akili yake yote ameweka kwa simu. Okay. Na mmekaa kwa uhusiano kwa muda gani?
2 years.
2 years eh? Na mna huyu mtoto mmoja tu Kyalo ama? Okay. Na alienda na huyu mtoto?
Alienda naye.
Na
Manake alienda nikiwa kazi.
okay, na umejaribu kumtafuta?
Kuongea tunaongea, lakini sasa kuna shida ilitokea Gidi.
Mm.
Kuna mimi siendaki na simu kazini.
Mhm.
Kazini kwetu tunakataa kwenda na simu, na sasa kuna mtu aliniomba simu nikitoka.
Mm.
Wa plot nyingine tu next hapo, na alikuwa ni msichana, nikampea hiyo simu na mimi nikaenda.
Mhm.
Sasa kuenda, kumbe yeye bibi yangu alipiga simu, ule msichana akashika, kushika akasema mimi ni bibi yake Dani.
Mhm.
Ndio sasa kurudi nikapata sasa mambo yameharibika kabisa sasa.
Mm. Kwa hivyo vile umekuwa ukiongea naye anasemaje? Kwa sababu mmesema mmekuwa ukiongea.
Tulikuwa tukiongea anakuwa ni ako sawa, anasema atakuja.
Mhm.
Lakini sasa kutoka hiyo wakati hiyo simu ishikwe na msichana sasa ndo kuliharibika mpaka hata akaambia mamangu, na mamangu pia akanikasirikia hata aniongeleshe.
Mamako mzazi?
Ah, okay. Mhm. Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana
Sawa.
eh? Umesema una miaka 30 eh? Na mke wako ana miaka mingapi?
22.
22. Ah, huo ni mdogo sana. Anyway, shikilia hapo kidogo tumtafute eh?
Sawa.
Haya, usikate simu. Baba Kyalo ama Musyoka hapa na mke wake anasema walikosana kwa sababu ya mambo ya simu. Eti jamaa anarudi lunch, anangojea ngojea pakuliwe pale. Unajua lunch time una ubao kweli, unataka tu kuingiza chakula ndani ya tumbo, lakini mkako bado ako kwa WhatsApp ama labda bado ako kwa YouTube anatazama how to cook, ama labda ako kwa Facebook anaangalia, ama ako kwa Instagram anaangalia picha za Ghost asubuhi, eh? Inakuwa ni tatizo, lakini jamaa alikasirika akachukua ile simu na akavunja, ikaleta shida pale. To make matters worse, mke ni kama tayari alikuwa anavizia vizia vile anaweza rudi, lakini huyu jamaa anasema ati aliachia mwanadada fulani simu yake kwa sababu kule kazini. Hapo mimi naona ametuchenga hapo, lakini tuta find out baadaye. Kisha yule mke wake kupiga, yule mwanadada ndo akashika.
Do.
Hala. Hey. Kwisha. Ika escalate mambo. Kwa hivyo ningependa kumpigia mke wake tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo. Haya, wacha nimtafute Mama Kyalo. Tusikie anasemaje
Please enter your complete PIN number.
na tuone kama wataweza kupatana. Ningependa kushukuru wote ambao wanafuatilia Patanisho kila siku. Patanisho, kumbuka, ni kipindi cha jamii ama familia ambapo huwa tunaangazia waliokosana waweze kusikizana, waelewane na warudiane. Sisi ni wapatanishi. Na hata kuna jamaa aliniambia tukiendelea hivi, sisi ndio tutakuwa wa kwanza kupokelewa kule mbinguni. Jamaa aliniambia kwa barabara. Nikasema Kasema tu amen. Una imagine sisi tushaingia kule.
Hello?
Halo Mama Kyalo.
Yes.
Habari gani? Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Mm.
Sasa kuna huyu jamaa ametulilia hapa.
Mm.
Anatuambia alikuwa amekukosea na angependa tumpatie nafasi ya kuombe msamaha. Huyu ndugu anaitwa Musyoka. Musyoka ama Musyoki? Unamjua Musyoka?
Mm.
Ni bwanako eh?
Mm.
Ametulilia hapa anasema alikosea, alikuvunjia simu. Sasa sijui kama ametudanganya. Kuna mambo mengine labda amekufanyia pia.
Aliwaambia simu peke yake.
Yeye ametuambia tu hiyo mambo ya simu, sijui alikuwa anasikia njaa na ilikuwa lunch time na anafaa kurudi job. Alafu wewe sijui ulikuwa kwa WhatsApp, ulikuwa unaongea na watu, akakasirika akachukua simu akavunja, alafu baadaye akakununulia mulika mwizi. Sijui kama ametudanganya hapo.
Ah, ati njaa na ilikuwa jioni.
Hii ilikuwa ni njaa, alikuwa shakula lunch, kwa hivyo jioni anafai kuwa na njaa tena.
Ah, huyu ako na vituko zake tu.
Oh, ni mtu wa vituko eh?
Kwani simu ya taji ukinunuliwa inafaa utumie kuiona tu kama nini doli ama utumie hata hizo WhatsApp?
Yaani hakuwa anakupatia nafasi ya kukata na simu yako, hata kuongelea simu yako, kuongea kwa simu yako.
Simu ni ya nini, ni ya touch screen, lakini hataki hata uingie Facebook ama WhatsApp. Kwetu kama doli.
Oh, ni smartphone lakini hataki utumie kama smartphone.
Mm.
Oh, ndio maana alienda akakununulia mulika mwizi ndio usiingie kwa WhatsApp, usiingie kwa internet na mambo kama hayo.
Mm.
Yuko hapa kwa line, we Baba Kyalo.
Yes.
Sasa mke wako ako na simu ya smartphone na hutaki atumie ki smartphone. Sasa ilikuwa ni haja gani awe na simu ya smartphone?
So hivyo lakini kuna ile wakati kama siko kutoka asubuhi mpaka hiyo jioni, si unatumia mpaka unatosheka hiyo masaa yote.
Yuko hapa, hebu ongea naye.
Hello.
Mm.
Habari yako?
Poa.
Ongea na sauti, sikusikii mwenzangu.
Poa.
Nilikuwa nimepiga simu hapa kwa Gidi ili wajaribu kutuweka pamoja, maana mimi nimekuongelesha hata kama tulikuwa tukiongea, lakini si unajua mambo mengine yenye ilitokea ndio ukakasirika kabisa. Sasa nilikuwa naomba tu,
Hata sijaambia kina Gidi mambo yote.
na si nimewaambia kila kitu. Mimi hakuna kitu yenye sijasema, nimesema kila kitu.
Umemwambia mpaka ukaoa bibi akakuwa ananitusi kwa simu.
Mimi sikuoa bibi, sikuoa.
Guy.
Sasa kama hukuoa, mbona huyo msichana alikuwa ananitusi kwa simu?
Na si ni mtu, si nilikwambia ni mtu nilikuwa nimepea simu huko nje na mimi nikaenda kazini. Sasa ile kurudi nikapata sasa mmeongeleshana.
Sasa mtu hata mpaka anaandikia mama yako messages. Anamwambia ni bibi yako.
Hapana, huyo ni mtu alikuwa anataka kuniharibia maisha. Sasa sijui alikuwa anafuatilia nini, na nilimwambia simu yote ya bibi ama ya mama asishike wala apige hizo simu, achana nazo. Yeye apigie watu wake wenye alikuwa anataka kupigia kwa simu yangu, nikirudi nichukue simu yangu. Hivyo tu ndo nilimwambia.
Mimi niko kwa matanga.
Ha?
Niko kwa matanga.
Jaribu tu tuongee kidogo tu, uniweke wazi, uniambie utakuja lini.
Nitafikiria kwanza.
Sasa utanipigia lini? Leo ama saa hii?
Kwanza si nilikwambia venye wewe hata wewe mwenyewe unajua father alikufa, tena kidogo mwingine tena amekufa. Nilikwambia unipe time.
Ni sasa ndo mwanzo ndo nilikuwa nataka nijue kwamba nimesamehewa ama niko vipi. Maanake sasa najua niko tu, niko roho juu juu, sijui hata niko wapi. Mama aniongeleshi wewe pia umeninyamazia. Sasa mimi ni yani nipo tu, yani hata sijui niko pande gani.
Utasamehewa tu time ikifika. Kibadilika.
Sasa mimi nimebadilika, hata ni vile tu kuna corona, ningekuwa naenda kanisani.
Kanisa yenye umewahi enda ama ndio unaanza leo?
Kanisa tangu uende nilikuwa nikienda, lakini nilienda siku mbili ndo hii serikali ikakataza kwenda kanisani. Sasa ikabidi sasa nikae nyumbani.
Acha uongo, ungeambia tu bibi ulinikosea. Sio tulipasua simu. Sababu hata unaambiwa venye mimi niko na wanaume. Nisiende sokoni, nikienda nikae huko narudi unaniambia mimi nilikuwa kwa wanaume.
Okay.
Na sasa hiyo si tuliongea na tukamaliza, na nikakwambia huyo mwenye alikuwa ananiambia pia si yeye ndo alikuwa anakuambia sasa, na ndo alikuwa anakuambia maneno yangu pia.
Haya. Haya, ngoja.
Sasa huyo ni
Okay, bwana Baba Kyalo nataka kuongea kidogo eh. Unajua wakati uliniambia mambo ya eti ulipatia mtu simu kwa sababu pale kazini hamkubaliwi kuingia na simu, nilijua hapa kuna maneno. Kuna maneno hapa. Na bibi yako amethibitisha kwamba ulikuwa na msichana. Ulikuwa tayari ushachukua msichana mwingine na mambo kama hayo. Kwa hivyo kile ambacho inashangaza, wewe unasema huyu ni msichana tu ulipatia simu. Huyu msichana ambao umepatia tu simu, bona apigie mpaka mamako jamani, amtumie mamako message. Bona atukane huyu mke wako Mama Kyalo jamani. Hata kama unasema ati ilikuwa tu ni mtu tu umemwachia simu.
Sasa unaona nani bwana, mimi ni huyu bibi yangu anajua, huwa nampigia simu saa 5 tangu aende.
Uh-huh. Mimi naongelea kuhusu msichana eh? Nataka nimalize na hii kesi ya msichana. Bwana Kyalo, usiipeleke maneno hivi na hivi. Ikiwa labda ilikuwa ni mndito, ulikuwa unanyemelea, unasema tu wenyewe Gidi, mimi vile bibi yangu alikuwa ameenda, nikaamua acha nianze kunyemelea nyemelea huyu, alafu nimeamua niachane na yeye, sasa nataka kurudiana na mke wangu. Simple. Na mkako pia atasikiza aseme yenyewe ni sawa.
Sasa Gidi, hata kama nilikuwa nanyemelea, lakini hatukufikia mbali, maanake sasa hiyo kitu iliharibika na siku moja.
Bas, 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 thank you. Unaona sasa unafungua roho. Unasema ulikuwa umeanza. Ikasambaratika katikati. Lakini
Hata ikuwa imefika katikati, iliharibikia hata mapema, hata kabisa.
unaona iliharibika mapema.
Iliharibika mapema na ikaharibika kabisa.
Bas. Mtu wa usema hivyo unafungua roho, lakini mambo ya kujificha ficha ilhali sisi tunajua vile mambo inaendelea vile ulikuwa unazungumza. Kwa hivyo umekiri kwamba ulikuwa unajaribu kuanzisha uhusiano na mrembo mwingine, lakini ikagunduliwa mapema. Okay. Haya, Mama Kyalo at least amefungua roho na amesema yale ambayo amesema. Wewe unaonaje? Unaona kwamba mnaweza rudiana?
Abadilishe tu tabia. Mimi bado si unajua mzazi wangu alikufa, sasa nilikuwa ndo napanga nirudi, lakini tabia yenye venye huyu msichana aliniandikia message ndio sikuwa nataka kurudi.
Vile
Kwani alikuambia nini?
Alikuwa ananiambia ni bibi yake.
Walikuwa wanasema ni bibi yake.
Ananitusi pia.
Hapo ashakiri, hata ingawa bado hajakiri vilivyo. Mimi nafikiri kwamba huyu ni mwanadada ambaye amemjua for long, na I hope kwamba umeamua kuachana na yeye bwana Baba Kyalo ili urejeshe uhusiano na mke wako Mama Kyalo.
Ni kweli, manake huyo mtu hata ajui hata kwangu, hata ajui mlango wangu. Ajui hata nyumba ya Mama Kyalo iko wapi. Manake sasa hii ni Huyu Mama Kyalo ni mtu tumetoka mbali, hata yani hata ile kusema ati mtu aingie kwa hiyo nyumba, hata wewe mwenyewe unajionea tu aibu.
Mm. Kwa hivyo Mama Kyalo, wewe unasema unampatia time abadilike, lakini akibadilika wewe utaweza kurudi kwa nyumba yako, eh?
Manake
Nitarudi na pia hapo kwa ploti.
Mhm.
Hapo kwa ploti tena.
Utarudi hapo kwa plot unamaanisha nini?
Hapo kwa ploti kuna mtu.
Kuna mtu mwingine pia. Ulijuaje hiyo?
Hata saa hii najua anasikiza patanisho.
Msichana,
Hata si msichana, mama tu.
mama.
Achana na mambo ya huyo. Juu yeye ndo anamwambia mambo mingi, mambo mingi, alafu anakuja kunipiga kwa nyumba.
Oh, huyo mama ni mama. Kwa hivyo si ati wana uhusiano, lakini ni mama wa mshene tu.
Sasa sijui alikuwa anamwambia ndo afanye aje.
Mm.
Sababu alikuwa anamwambia maneno, sababu mimi niko na kibanda hapo nje.
Mhm.
Anamwambia maneno, mimi nikienda sokoni nikikaa huko anaanza kelele ati mimi nimetoka kwa wanaume.
Mm.
Sasa huyo mama ndo anamwambia.
Okay, kwa hivyo ungemwambia ungependa kuambia Baba Kyalo aachane na huyo mama pia.
Anamwambia mambo mingi, anakuja kunipiga.
Mm. We
Hata yeye ndo alimwambia hiyo siku ndio akapasua simu.
Baba Kyalo,
yes.
Hawa mama watakuharibia ndoa jamani. Hawa mama wa Mushene. Oh, nimeona bibi yako amevaa mini skirt amepita hapa saa hii.
Sasa unajua mimi hiyo ni kitu nilikaa kama mtu mzima na nikapiga hesabu nikaona, manake pia mimi hata yeye ameambiwa.
Eh? Eh. Mhm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Na vile alienda huyo mama, kuna vile vitu zenye aliniambia sasa vile anataka mimi nimfanyie, ndo nikajua oh, kumbe ulikuwa unataka aondoke ndo nikufanyie hivi.
Oh, huyo mama pia alikuwa anakutaka.
Sasa ndo nikajua kumbe ulikuwa unaniharibia wewe ndo uchukue nafasi.
Ndio aingie. Ah, ni mama jirani hapo. Okay, ana miaka mingapi huyo mama?
Sijui hata ni kama sijui ni 38 ama 37 sijui hapo.
Wewe amekushinda kwa umri kwa sababu wewe una miaka 30. Anataka ukuwe Ben 10 wake. Okay, lakini umesema umeachana na yeye, si ndio?
Kabisa hata nimekiri Gidi, ni kama tu ni vile tu hakuna kanisa saa hii, hata ningeenda hata saa hii.
Kanisa si jengo, kanisa hata mali huko waweza kuomba.
We mwenyewe ni kanisa.
Wewe mwenyewe ni kanisa pale, unaweza kaa nyumbani na uombe. Majengo ndio yamefungwa, kanisa hajafungwa. Eh?
Ni sawa basi, kama ni hivyo bora tu akubali tu arudi tu, manake sasa ninampenda sana.
Eh. Haya. Na namaliza hii kesi yenu kwa sababu time imeenda. Kwa mengi zaidi wanajambo watakuwa wanawapatia nafasi baadaye. Kwa hivyo Mama Kyalo, maneno, acha nianze na Baba Kyalo. Baba Kyalo, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Mama Kyalo ni gani tukimalizia tafadhali?
Mimi naweza mwambia Mama Kyalo,
Yeah.
mimi nakupenda sana kama mke wangu na siko tayari kuachana na wewe. Mimi nakumbuka mahali tumetoka mbali mimi na wewe, na nakuomba tu urudi tuendelee na maisha yetu.
Sawa.
Ni hivyo.
Okay. Haya Mama Kyalo, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Baba Kyalo?
Mimi nasema hivi.
Mhm.
Hello.
Hello.
Mimi nakupenda na nitarudi.
Wow.
Mashallah. Allahu Akbar.
Wow. Hey, mpaka Baba Kyalo amesema mashallah.
Yes.
Baba Kyalo, au unatarajia maneno? Eh? Umeshtuka?
Nilikuwa naona nimeachwa hivi.
Mama Kyalo, nashukuru sana kwamba umeweza kukubali kurudiana na Baba Kyalo. Tutafuatilia tuone kama amebadilika, kwa sababu amekiri kwamba alikuwa ana makosa, na mambo ikienda shwari, sisi kama Radio Jambo pia tutafurahi. Radio.